Na kwingineko, uongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Bungoma sasa umejitokeza kumkashifu naibu rais Rigathi Gachagua kwa matamshi yake dhidi ya afisi na vilevile mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi nchini NIS Noordin Haji, wakimtetea Haji na kwamba anatekeleza majukumu yake ipasavyo. Ni kama anavyotupasha Eric Lumbasi.
Imam Malik Mohamed wa msikiti wa Mawingo mjini Bungoma anahoji kuwa naibu rais ndiye amefeli kama mshauri wa kwanza wa rais, akisema mkurugenzi wa idara ya ujasusi nchini Noordin Haji amekuwa akitekeleza vyema majukumu yake.
Akisema kwamba he slept on his job, kwamba Noordin alilala katika kazi, wakati deputy president ye mwenyewe ndio advisor wa kwanza wa rais kabla ya watu wengine wote. Sasa unaponyosha kidole mbele ya watu, mbele ya live television, ni kama unatafuta utesi baina ya watu. Noordin tunamtambua kwamba amefanya kazi vizuri katika serikali iliyopita na hatujaona malalamishi. Hata alikuja akaeleza kwa uzuri sana kwa nini baadhi ya kesi hazikufikishwa mahakamani. Ni kwa sababu hazina ushahidi ya kutosha, na hii ndio sababu baadhi ya kesi hazikwenda, na akashutumiwa kwa hilo.
Sisi Waislamu hatuoni kala, hatuoni kabila. Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Hatutakubali naibu wa rais aweze kudhulumu, aweze kuintimidate Noordin. Yeye kama ako na maneno na rais apambane na rais, awachane na Noordin.
Hata hivyo, wameunga mkono maoni ya vijana walivyojieleza kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024, ila wakasema si vyema kuzua vurugu na kuharibu taasisi muhimu kama bunge.
Kupoteza maisha ya Wakenya si jambo ambalo tungelipenda na hatupendi. Kwa hiyo tunakupongeza rais, baada ya kuona kwamba hii inaleta maafa ukaamua kuondoa, japo ulikuwa na malengo mazuri na baadhi ya Wakenya wanakufahamu, lakini kwa kuwa walione na waathiri kwa njia mbaya wakaenda kufanya maandamano. Tunapenda kuwakumbusha vijana kwamba mnapofanya peaceful demonstration, mnajitokeza nje kupinga au kutaka kutoa sauti yenu ili muweze kufahamika, msikizwe. Hakuna haja ya kuharibu mali na kuua na kuleta maafa ya vifo. Kwenda bunge ilikuwa ni jambo la kihistoria ambalo ni mbaya, ilikuwa ni jambo la makosa. Kwenda bunge na kuchezea vifaa muhimu ambavyo ni symbol ya kuonyesha taifa huru, Jamhuri ya Kenya, kuingia katika Senate na kuvuruga na kufanya mambo haya, hii ileta aibu.
Kwingineko, Mike Ocheng kutoka mji wa Kimilili ameandikisha taarifa na idara ya polisi mjini Bungoma kufuatia tetesi za kutishiwa maisha na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa. Hii ni baada ya kuandamana siku ya Jumanne akitaka mbunge huyo kuchukuliwa hatua.
Alinipigia simu yeye mwenyewe mwendo wa saa 8 na dakika 23 na aliniambia kwamba Mike Ochieng ambaye ni mimi, Bwana Alfred Nyawanda ambaye ni mmiliki ya hoteli moja inayoitwa Alfachi Hotel Kimilili na Wajaluo wako muhame Kimilili mara moja. Aliongea tu hayo maneno na akakata simu. So mimi nimechukua hatua hili, nilienda nikaripoti Kimilili, nilikuwa nimeripoti pia hapa katika county. So wakuu wa county wana hii habari na wamenihakikishia kwamba wanachunguza. Japo ningependa kuomba serikali iangalie maslahi ya jamii ambayo inaishi Kimilili, kwa sababu sasa iwapo watatishwa na mtu ambaye ni mbunge wa Kimilili, mtu ambaye ndiye alipigiwa kura na watu hao wote ambao wanaishi Kimilili, na sasa ameniambia kwamba niwaambie wahame mara moja, particularly jamii ya Wajaluo. Mimi nashangaa mimi nitaenda kuishi wapi?
Hata hivyo, juhudi zetu za kupata usemi wa mbunge Didmus hazikufua dafu. Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.